Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo ambayo yanaweza yakawa ni ya kawaida kwa mtu, lakini yakawa sio ya kawaida kwa mtu mwingine. Na eneo ambalo linaweza lisiwe la kawaida, yeye ambaye amepewa nafasi ya kulipata hana budi kumshukuru Mungu. Sisi tuko wawili, lakini kibiblia tuko mmoja, kwa sababu niko na mke wangu kipenzi Mrs. Vincent Bwemanda. Mahali ambapo pana wawili kama hivi huwaga kuna hatua ya Mungu, na ndiyo hasa ambayo inanipa kumshukuru leo. Yako mambo ambayo yanaweza yakawashtua watu, lakini kwa wale ambao wanakuwa na lengo linakuwepo ni utimilifu na ni furaha mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi tumekwepo katika mahusiano na Mungu pamoja na mwenzangu sio chini ya miaka 17. Sehemu ambayo ni ya kawaida kabisa ni mtoto ambaye ana miaka 17. Kwa hiyo huyu mtoto amefika sehemu ambayo anaweza akatumwa akaenda. Kwa sababu hiyo viko vipindi ambavyo vilitupa nafasi ya kuyaona makuu ya Mungu in a way kwamba tunaweza tukasema leo yale ambayo yalikosa maana mwanzoni leo yana maana. Kwa nini nasema yalikosa maana na leo yana maana? Kwa sababu wakati ninakutana na mwenzangu ilikuwa ni 2006, 2006, 2007. Kwa hiyo 2007 ilikuwepo tu ni sehemu ya kawaida kabisa, kwa sababu haina maana. 2007 haiwezi kuwa na maana kwa sababu maana kamili imekuja kuonekana 2023. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo kipekee inaweza isiwe na maana kwako, lakini ikawa na maana kwangu, kwa sababu Vincent huyu ambaye mnamuona leo alikuwa ni mtoto, lakini sasa ni mtu mzima. Na kwa sehemu kubwa yeye hakuweza kwenda mwenyewe, alikwenda pamoja na mwenzake katika Kristo. Sehemu ya mchungaji katikati ya watoto ambao wako pamoja ni sehemu ambayo inampa mtoto kuelewa nini maana ya ambacho akifahamu. Kwa hiyo pamekuwepo na kutokufahamu kwa muda mrefu, lakini katika kuelewa nini maana ya kuwepo na mchungaji katikati hapakuzuia kuwa na maswali ambayo yana majibu baadaye. Kwa hiyo pamekuwepo na kipindi kirefu cha kujihoji maswali, na maswali ambayo yalikuwepo katikati yangu na mwenzangu ni nani ambaye atanikutanisha na Rubadanja. Hilo neno la msingi sana. Ni nani ambaye atanikutanisha na Rubadanja? Sasa nikisema Rubadanja simaanishi sio mchungaji, namaanisha kwamba ana eneo lingine ambalo mimi sikuwahi kulifahamu. Katika kutembea kwangu pamoja na mwenzangu, kuna siku tulikutana na Rubadanja. Katika mkutano huo tukasomewa kitabu, na katika hicho kitabu ndipo ambapo tukajua ya kwamba wako wanandoa ambao wamepitishwa katika vipindi ambavyo kimsingi vimetupa nafasi ya kuona yale ambayo tumeyaona mpaka leo. Sisi hatuna sehemu ya kusema juu ya mchungaji Rubadanja, lakini tuna sehemu ya kuzungumza nafasi yake katika sehemu ambayo tupo. Kuna miaka ambayo tumetembea kama wanafunzi katika chuo hiki cha Dar es Salaam. Nilikuwa hapa kwa degree ya kwanza kuanzia mwaka 2006 mpaka 2009, nilisoma BCom Accounting. Baada ya kutoka katika hiyo kipindi nikaingia katika kumtumikia Mungu. Sikufika sehemu kuwa na wakati mrahisi. Unapotoka tu chuo alafu ukaingia kwenye utumishi, unakutana na maswali mengi sana njiani. Lakini katika njia hiyo ambayo ilikuwepo ni ngumu kwa yoyote yule ambaye anajua maana ya kumaliza chuo na ukawa na eneo la wazazi ambao wanajua uwezo wako na nafasi ambayo wameiweka kwenye maisha yako, ukawaambia unakwenda kujitolea. Haikuwa rahisi. Lakini katika kujitolea ndiko ambako nilipata nafasi ya kuuona ukuu wa Mungu. Neema ya Mungu ilinisaidia kuwa na eneo la kusubiri. Hapa ambako kunaitwa kusubiri ndiko ambako nilikutana na huyu kwa mara ya pili. Nikatembea naye kuanzia tena 2009, 2010, 2011, 2012 mpaka 2014. Katika muda wote huo ulikuwa ni muda ambao waliokuwa hawatuoni katika kazi walituhoji, kwa nini hamuonekani kazini? Haikuwa rahisi kwa sababu una kila sababu ya kufanya kazi, lakini kuna kazi ambayo huwezi ukamwambia mtu akakuelewa. Haihusiani na kulisha familia, inahusiana na kukubali ambacho umeitiwa kukifanya kwa huo wakati. Hatukutembea kwa siku moja, hatukutembea kwa siku mbili. 2014 nikarudi chuo tena, nikasoma degree nyingine ya computer engineering. Haikuwa rahisi pia. Nimeacha mambo ya uhasibu, nimerudi kwenye mambo ya engineering. Katika kipindi chote hicho ambacho nilikuwepo nikitembea, nilikuwepo na hifadhi huduma ambayo Mungu amenipa, lakini pia nilikuwepo na hifadhi nafasi yake kwenye maisha yangu. Yalikuweko mambo mengi. Safari ambayo Mungu alianzisha 2006 haikuwa rahisi kwa sababu 2014 huyu ambaye mnamuona hapa alifika sehemu na yeye akaanza chuo. Ulirisiti mara ngapi?
7 years.
Alirisiti kwa miaka 7. Katika miaka yote hiyo nilikuwa sehemu yake, na katika sehemu hiyo nilikuwa sifanyi kazi. Katika sehemu hiyo nilikuwepo naona yaliyoko mbele, sio kuoa, yaliyoko mbele katika Kristo. Sikuwa na nafasi ya kuona kwamba nitaoa. Nilikuwa na nafasi ya kuona kwamba kuna eneo ambalo napaswa kuona linakamilika kwake. Siku ambayo tulifanikiwa kuona ndoa ni baada ya yeye kusema yale ambayo nilikuwepo na yatamani yamekamilika. Hiyo ndiyo sehemu ambayo kwangu mimi Ilinipa mlango wa kusonga kwa hatua nyingine. Kwa nini nimetoa ushuhuda huu? Ushuhuda huu nimetoa kwa sababu sio watu wote ambao unakutana nao wana kiu ya kuolewa. Sio wote. Wana kiu nyingine ambayo kimsingi katika hiyo kuna mafanikio yake ya ndani na mafanikio yake ya kimaisha, na elimu hiyo ikiwa ndani yetu hatutasumbuka na vitu vya kwetu kabla ya lile eneo ambalo Mungu amelikusudia kwa yeye ambaye unamuona limekamilika. Wako vijana wengi kimsingi wamezama kwenye eneo ambalo hawakusaidika. Waliingizwa wakiambiwa kwamba tutaingia alafu utasoma. Kiu yao ilikuwepo ni kupiga hatua. Kiu yangu ilikuwepo ni kuona hatua hiyo inakamilika ndani yake. Katika kufanikisha hilo ndipo ambapo tunasema maana kamili ya ndoa ikawepo. Vita ambayo ninayo hata sasa ni kumjua mume aliyefika sehemu kubeba yale yote yanayopaswa kufanyika kwake bila kulazimisha na bila kuweka mzigo, bali katika kukamilishwa ndani mwake kuyaona yote yanawezekana. Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Katika miaka yote hiyo ambayo unaiona sikumjua. Wao ambao wanaongea na vijana wanajua nini maana ya kuingia kwenye mamlaka ya baba na mama kabla ya wakati. Asikudanganye. Kama hawezi kukusaidia kwenye kipindi hiki, baba sikumjua maana yake sikufanya naye mapenzi. Haikuwa rahisi. Mchungaji Rubadani ambaye ushuhuda wa kwetu, yako mambo ambayo hatukuwahi kuyaona, tulikuja kuyaona nafikiri mwezi mmoja uliopita, na ni vizuri, ni experience njema ukiikuta kule. Asikudanganye. Hawezi kubeba akuache, anaweza kubeba, fanikiwa pamoja naye. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu hiyo. Aliyekaa pamoja nami anaweza kushuhudia, lakini katika ushuhuda wake yasiyokuwepo katika haya maeneo yasiwepo. Amen.